Yes, habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa kabisa. Kama tulivyokwisha tanguliza siku za mwanzo na matangazo yaliyopita, nilisema kwamba tutakuja tutaeleza jinsi gani tunaweza tukaepusha simu na matatizo ya kustakistaki kama wewe ni mtumiaji wa smartphone. Leo hii nataka nikuelezee jinsi gani unaweza ukaepuka hii changamoto ya simu kustaki na kushindwa kukupatia uondo ama raha wakati unavyoingia katika app yoyote ama unavyokuwa mtandaoni. Bila kuchelewesha, twende tukaangalie jinsi gani tunaweza tukatoa tatizo la simu kustaki kwa wale watumiaji wa smartphone. Tutaingia sehemu iliyoandikwa setting, ama katika simu yako utagusa sehemu iliyoandikwa setting. Kama mimi inavyojionyesha hivyo, nitagusa hapo. Tutaenda tutaangalia jinsi gani tunatoa hilo changamoto ama hilo tatizo. Moja kwa moja kuna kitu kinaitwa build number kwa wale ambao simu zao hazina building, hazina develop option. Kitu tunachoenda kukiangalia ni develop option. Hii ndio kinasababisha na simu kinaweza kikasababisha simu iwe mzito ama isiwe mzito, na ina uwepesi kiasi gani na ina uzito kiasi gani. Leo tunaenda kuangalia na tunaitoa vipi changamoto kama hii. Bila kuchelewa, kwa wale ambao washakuwa tayari develop option, kuna option itakuwa inaapia katika setting yake, Wakati unavoshuka chini kabisa katika hayo mafaili ambayo unayaona kama hivyo chini tulivyoshuka. Lakini mimi kwa simu yangu naweza nikasema bado sijakuwa develop option. Kitu gani naweza kwenda kukifanya? Kuna kitu kinaitwa building number. Hii building number tunaikuta sehemu imeandikwa about your phone. About phone. Kwa moja kwa moja tutagusa sehemu ambayo imeandikwa about phone. Kama itakuwa wewe bado hujakuwa develop option, huku ndo utajieleza. Inakuwaje sasa? Kama umeshakuwa develop option, utakuta neno hilo katika setting yako, na kama bado hujawa develop option, basi kuna kitu kinaitwa building number. Utaenda moja kwa moja katika sehemu ambayo imeandikwa building number na utagusa mara 10 kwa kuhesabu. Utahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka vile itakavyofikia 10. Alafu patakuja meseji nani katika screen yako itakwambia your developer option. Ikishakuwa developer option unaikutaje sasa? Utarudi tena nyuma na kuitafuta hiyo develop option. Utaikuta wapi? Utaenda moja kwa moja katika sehemu imeandikwa other settings. Katika simu yako utalikuta hilo neno limeandikwa other settings. Ukishashuka chini, mimi mfano simu yangu hapa inajieleza. Baada ya simu application inafuata accessibility. Kinachofuata hapo ni developer option. Naona unaiona kama unanifuatilia vizuri na unanielewa ninachokisema. Naona unaiona katika simu yako imeshaapia tayari na ushakuwa developer option. Nini unachokwenda kukifanya katika hiyo option? Utagusa katika developer option, utairuhusu kuwa on. Maana hapa tayari ipo off, na ndio maana hii button hapa imeandikwa developer option ipo nyuma na ina kivuli cheusi. Inavyokuwa on, tunaweza tukaona itakuwa kama ifuatavyo. Itakuja kama hivyo, itakaa kivuli cha kijani kulingana na simu yako jinsi ilivyo, usikalili. Unaona? Tashuka mpaka chini, itakuwa menu nyingi zimefunguka ama option nyingi zimefunguka katika simu yako, usishangae. Tunaenda kuangalia kitu kinaitwa animation. Katika simu yako kuna kitu kinaitwa animation. Animation ya nini? Tunaenda kuangalia sasa. Tutashuka hadi chini, tutatafuta kitu kimeandikwa animation. Kuna ya kwanza imeandikwa window animation scale. Amejiwekea ni 1x ama 1 multiply. Unaona? Hapa tunatakiwa kuifunga hii hapa. Hii ndio inayosababisha kuwa simu yako ilete uzito wakati unapofungua kitu chochote kile pale, ama unavokuwa mtandaoni, simu utakuta ina staki staki. Kwa hiyo tutaenda tutagusa window animation scale kama ifuatavyo. Tutakuja option kama hizo bila kuangalia ipoje, tutakwenda kuiweka off. Tutagusa sehemu imeandikwa animation off. Tutatoka hapo tutaenda chini imeandikwa transition animation scale. Na hapa tutakwenda tutaweka off.
Hii tunafunga ili simu yetu isiweze kutuletea tena tatizo la kugandaganda, la kustaki, kama wengi wanavyoona changamoto hii katika simu zao za smartphone. Tukishatoka hapo tutafika chini itaandikwa, tutakuta wameandika animation, animator duration scale, na hapa tunakwenda kufunga, tutaweka off bila kujalisha imekaa kwenye sehemu gani. Tutapiga tiki kwenye off. Chini yake tena inafuata neno simulate secondary display. Hapa katika simu yangu mimi ninaona tayari ishakuwa nani, na haitakiwi kubadilishe hapa uweke kitu kingine chochote kile pale, ila tu iwe nani hivi hivi. Kwa hiyo ukishaweka hivyo tayari simu yako, mfano ya kwangu mimi ilishaleta ujumbe huku juu tayari developer mode. Kwa hiyo ikishafikia hatua hiyo inakuwa wewe tayari ulishatoka na ushalikwepa tatizo ama changamoto ya simu kuwa inakuwa slow, inastaki na inakupotezea wakati unapofungua kitu, inakupunguzia muda wakati unapofungua kitu na kuchelewa kufungua. Kwa hiyo kulingana na shida hiyo itakuwa tayari umeimaliza. Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa kabisa. Hebu endelea kunifuatilia na kunifollow basi ili uweze kuangalia video nyingi sana ambazo zinakueleza jinsi gani na matumizi yepi yanafaa kuitumia smartphone ili uifurahie. Asante sana.